Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kusali na kuweka imani yetu kwa Kristo. Tunaposali na kuweka imani kwa Kristo, kweli anatutetea na kutupigania katika maisha. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 5 hadi 12. Mwenyezi Mungu akampa Balaamu maneno atakayosema na kumwambia arudi kwa Balaki. Balaamu akarudi, akamkuta Balaki amesimama pale pale karibu na sadaka yake ya kuteketezwa pamoja na maofisa wote wa Moabu. Balaamu akamtolea Balaki kauli yake akasema, Balaki amenileta hapa kutoka Aramu, naam mfalme wa Moabu amenileta kutoka milima ya mashariki. Njoo uwalaani watu wa Yakobo kwa ajili yangu, naam njoo uwalaumu wa Israeli. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Kutoka vilele vya majabali na waona, kutoka juu ya milima na wachungulia. Hilo taifa likaalo peke yake, lisilojiona kuwa sawa na mataifa mengine. Nani awezaye kuwahesabu wingi wa watu wa Yakobo, au kukisia umati wa Waisraeli? Nife kifo cha waadilifu, mwisho wangu na uwe kama wao. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaishi na wakina Balaki ambao hawatutakii mema, hawataki tubarikiwe, hawataki tubarikiwe, hawataki tupate mema kutoka kwake Mwenyezi Mungu, hawataki kusikia kwamba tunaenda mbele. Wanatuendea na kutuitia watu wakuja na nia moja ya kutulaani, na laana inamaanisha ya kutuharibia maisha, kwamba kwa maana hawataki kusikia kwamba tunaendelea vizuri, wanataka wasikie kwamba tumeisha. Wanataka tusikie kwamba tumefanya nini? Tumeisha. Kazi yao ni kutaka kutulaani, lakini wamesahau kwamba mimi na wewe tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu ni watu ambao tumefunguliwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu anatutakia mema na hatuna makosa na wao. Kwa vile hatuna makosa nao na Mungu anatutakia mema, hata wakiita wakina Balaamu waje watulaani, hawatatulaani. Lazima watatamka yale ambayo Mungu ametamka juu ya maisha yetu tayari. Na Mungu ametamka tubarikiwe. Mungu ametamka tupone. Mungu ametamka tusonge mbele. Mungu ametamka tuwe washindi.
Kwa hivyo mwanadamu haezi ingilia. Mwanadamu haezi ingilia. Mtu hataingilia maisha yako na akufanyia vitu vibaya. Balaki wanapoona tunabarikiwa inawasumbua. Wanatoa watu mbali waje watufanyie mambo mabaya, lakini wamesahau kwamba tayari sisi Mungu ametamka mambo mazuri juu ya maisha yetu. Na ni hayo tu mazuri ambayo Mungu ametamka juu yetu ndio inaenda kutendeka. Ni hayo tu mazuri ambayo tayari Mungu ametamka juu ya maisha yetu ndio inaenda kufanya nini? Kutendeka. Hiyo ndio inaenda kufanya nini? Kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Balaki, ukirudi nyuma kidogo kwenye somo, alimpeleka Balaamu kuona mahali pazuri na kutazama, na akaona Waisraeli vizuri. Na Balaki akamwambia anataka akawalaani Waisraeli. Nilaania Waisraeli. Hivyo ndivyo watu wanaongeanga juu yetu, ati tuharibiwe maisha. Kawalaani hawa Waisraeli. Kawalaani hawa Waisraeli. Na watu wanataka tulaaniwe. Hawataki maisha yetu ikae vizuri. Wanataka tukae hapo chini, tumelaaniwa, tusiendelee kwenye familia zetu, kwenye mahitaji yetu, kwenye kazi yetu, laana. Kwa sababu laana sio kitu kizuri. Laana sio kitu kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kufurahia ni kwamba Balaamu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na anamwogopa Mungu na anatenda yale ambayo Mungu amemwambia akafanye. Sasa hata ukisema wakulaani, walaani mtu fulani, Mungu hatakubali litendeke. Mungu hatakubali lifanye nini? Litendeke, atamtetea. Kupitia kwa njia zake tu atafanya nini? Atamtetea.
Sasa Balaki anamwambia Balaamu, kalaani hao Waisraeli. Nini inafanyika? Mwenyezi Mungu akampa Balaamu maneno atakayosema na kumwambia arudi kwa Balaki. Amempa maneno atakayosema ni maneno ya baraka. Kwa hivyo hata nyinyi ambao mnakaa chini mkifikiria kutulaani, kututendea mambo mabaya, mnapoteza wakati, kwa sababu tayari Mungu atatumanisha maneno ambayo itakana isemwe juu ya maisha yako, itamkwe juu ya maisha yako. Maneno itapeanwa, kaseme hivi na hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atasema maneno ambayo inatakana isemwe juu ya maisha yako. Balaamu alirudi kwa Balaki, akamkuta Balaki amesimama pale pale karibu na sadaka yake ya kuteketezwa pamoja na maofisa wote wa Moabu. Yaani watu wako tayari, anataka Balaamu atoe laana kwa Waisraeli. Balaamu akamtolea Balaki kauli yake akasema, Balaki amenileta hapa kutoka Aramu, naam mfalme wa Moabu amenileta kutoka milima ya mashariki. Njoo walaani watu wa Yakobo kwa ajili yangu. Amesema nimeletwa hapa nili ni walaani watu wa nini? Wa Israeli kwa niaba ya nani? Ya Balaki. Njoo uwalaumu wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hiyo ndio kazi ambayo Balaamu nitakana afanye. Na hata anasema hiyo ndio mliniitia nifanye, lakini anaanza na swali, nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Mtu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mtu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na wewe unataka kumlaani Mungu, na wewe nani mkubwa? Ndio maana watu wanasumbukananga kuturudisha chini, lakini haturudi chini kwa sababu tayari Mungu ameshatamka tuinuliwe, tubarikiwe. Anashangaa, nitalaanije mtu ambaye Mungu ashambariki? Nani mkubwa? Ni Mungu. Kwa hivyo Mungu akishasema amesema, akishabariki amebariki. Hasa wewe unapokuja kwamba laani huyu mtu, nitaanzaje kugeuza baraka ambayo tayari Mungu ashaika katika huyu mtu? Kwa hivyo mimi na wewe tusiogope. Mungu ametubariki na ametubariki. Hata watu wakifanya mambo yao, hata wakiita wakina Balaamu wakuja watulaani wafanye nini, haitawezekana. Haitawezekana. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Mungu alipotuumba ameumba kila mmoja wetu na baraka. Hasa watu wanapokaa chini na kutupangia mambo ambayo sio ya baraka, kutaka tulaaniwe, kutaka kutuharibia maisha, Wanapoteza muda wao, kwa sababu Mungu hatakubaliana na wao. Mungu hatakubaliana na wao. Mungu hatakubaliana na wao. Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Unalaumu huyu mtu na Mungu hajamlaumu mahali popote. Unamwekea makosa, unamsingizia vitu, Mungu hajamfanya chochote. Hivi ndio watu wanatulaumu bure, umefanya umefanya na kumbe hujafanya, ama hata wanakukirietia makosa. Wanakutengenezea makosa ili uonekane mtu mbaya. Wanakutengenezea makosa ili uonekane mtu mbaya. Mnataka wakina Balaamu walaani watu ambao wamebarikiwa tayari na Mwenyezi Mungu. Taifa wa Israeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na Mungu amewapangia mema mimi na wewe. Sasa wewe unapokuja ati unataka kumtamkia machafu, mambo mabaya, vitu vichafu, unapoteza muda wako. Haitawezekana, na ninakuhakikishia kwamba haitawezekana na haitawezekana kabisa. Haitawezekana kabisa. Kwa hivyo watu ambao wanatutishia maisha, wanaenda kutulani, kuturoga, kutuharibia maisha, sisi tunaishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hizo mavitu zenyu hazitatuweza. Tunaishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kutoka vilele vya majabali na waona, kutoka juu ya milima na wachungulia. Hilo taifa likaalo peke yake, lisilojiona kuwa sawa na mataifa mengine. Hili ni taifa ambalo huwezi lilaani. Huyu ni mtu ambaye huwezi mlaani. Huyu ni mtu ambaye hata ukisema unasumbukana ati na kufunga na kufunga na kufanya nini, unamfuria, unamtakia mabaya, you are wasting your time. Sisi ni wabarikiwa, tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na vile tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hata ukitaka kututakia mabaya haitawezekana. Hata ukitaka kututakia mabaya haitawezekana. Ni watu tayari ambao Waisraeli tayari ni watu ambao wamepiga hatua. Mungu amewatoa mbali na anawapeleka mbali na baraka nyingi. Sasa wewe inakuuma ya nini? Huyu mtu ambaye unamvimbia, unamfuria, unamsikilia wivu, inakusumbua ya nini?
Atasonga mbele, atazidi kubarikiwa na atakaa vizuri. Na wewe na makasiriko yako na kutaka kumtakia mabaya, utabaki hapo. Nani awezaye kuwahesabu wingi wa watu wa Yakobo au kukikisia umati wa Israeli? Nife kifo cha waadilifu, mwisho wangu na uwe kama wao. Hata mwenye umemuita kuja walaani amewaogopa. Huyu ni mtu wa tofauti, sio mtu wa kuchezea. Kwa hivyo Balaamu hakuwalaani Waisraeli kwa sababu alisema watu tayari washabarikiwa na watu ambao hawajalaaniwa na Mwenyezi Mungu, mimi nitatoka wapi kuanza kuwalaani? Nitatoka wapi? Utaanzaje? Utaanzaje? Utaanzaje kulaani watu kama hao? Mimi na wewe wana Padre Pio tuko na baraka tayari kutoka kwa mikono za Mungu, ametubariki. Hata watu wakiinuka kupinga hizo baraka, tunawatangazia wanisikilize saizi, hawatabadilisha chochote, hawataweza chochote. Ile baraka ambayo Mungu amekuwekea inaenda kudumu katika mikononi mwako. Hizo baraka ambazo Mungu amekuwekea zinaenda kudumu. Kwa hivyo watu ambao wanainuka kupinga, wanaposikia wivu, mpaka wanatumia mali zao kutuitia watu wa kutulaani, wa kufunga maisha yetu, kutuharibia maisha, tunawaambia mnapoteza wakati. Tayari tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tayari Mungu hajatulaani mahali popote. Sasa wewe utatoka wapi? Wewe ambao hukuniumba unatoka wapi kunilaani? Unatoka wapi kunisikilia wivu kwa baraka ambazo niko nazo kwenye mikono? Unatoka wapi? Haitawezekana. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Balaki alitaka Balaamu awalaani, lakini Balaamu amemkataza. Hata kama umetoa sadaka yako, hata kama umefanya nini, siwezi nikalaani watu ambao Mungu hajawalaani. Na pia ni lazima nitamke maneno ambayo Mungu ameniambia nitamke, na maneno ambayo Mungu ameniambia nitamke ni ya kuwabariki. Sasa the more mnatuendea na kututakia laana, the more tunatamkiwa nini? Baraka. Akamlaumu sana, nimekuleta hapa walaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Si tayari washabarikiwa na Mwenyezi Mungu? Sasa siwezi nikabadilisha. Mimi ni nani nibadilisha? Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu, na maneno ambayo Mwenyezi Mungu amepeana ni ya kubariki. Maneno ya kubariki. Mungu anataka ubarikiwe na uzidi kubarikiwa. Sasa ndiyo maneno tunatamka juu ya maisha yako. Kwa hivyo kama kuna watu ambao walikuwa na kusikilia wivu, wanaona vibaya, wanataka usibarikiwe, wanataka ulaaniwe, tunawaambia wamepoteza muda wao, wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo usiogope. Tayari Mungu ameweka baraka katika mikononi mwako. Wataitana, watatumanisha, watatoa sadaka ya kukuharibu, watafanya nini, lakini bado utaendelea kubarikiwa. Ukingejua ni watu wangapi hawalali kwa sababu ya kuporomosha urudi chini, ni wengi, lakini kwa sababu mmeshikilia Mwenyezi Mungu, Mungu ataenda kukuongoza na mambo yako itakuwa mzuri. Endelea kusali, endelea kumtumainia Mungu na usiogope chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo umetujalia. Nakushukuru kwa mema ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, naomba ukaachilie Roho yako Mtakatifu juu yetu, ukaachilie na damu takatifu Yesu juu ya maisha yetu, ukisimama kinyume na mabaya, ukisimama kinyume na laana ambazo watu wanatusukumia, laana za maajali, laana za mikosi, za kutopata fedha, za kutopata ndoa, za kukaa kwenye maisha ya mateso, ya kukataliwa, ya kuchukiwa. Naanza kuzikataa zote in the mighty name of Jesus. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba moto wa Roho Mtakatifu ukatembee, nguvu za Roho Mtakatifu zikatembee, zitembee na kutoa mabaya yote, zitembee na kutoa giza, zitembee na kuharibu laana zote ambazo watu wanataka kutusukumia. Chochote ambacho watu wanatusukumia cha kuleta laana, cha kufanya maisha yetu ikwame, cha kufanya maisha yetu isiende mbele, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Na achilia fire, tunageuza hiyo laana inakuwa baraka. Wamekutamkia laana kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, tunageuza kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Familia yako, mikono zako zimebarikiwa na Mwenyezi Mungu tayari. Hakuna wa kubadilisha hiyo baraka na kuwekea vitu ambazo sio za Mwenyezi Mungu. Tunakataa hilo in the mighty name of Jesus. Mungu tuatende na atende kabisa. Njia zinafunguka. Kule ambako ulikuwa unataka kukwamisha maisha yako, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa na kufungulia maisha. Hata na kufungulia maisha yako, njia zako zifunguke, uendelee kupata amani, uendelee kupata nguvu ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu anza kuonekana. Wakina Balaki ambao tunaishi nao na wanaotuitia watu watulaani, wanatuitia watu watuharibia maisha, wanatuitia watu hata wanawalipa, wanafanya nini? Tunaharibu hizo ratiba zao zote, tuna destroy hiyo kazi yao yote. Hawana mamlaka juu ya maisha yetu, hawana mamlaka juu ya familia zetu, hawana mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Hawatatuweza hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutembea, mambo makubwa ya Mungu iendelee tu kuonekana, njia zifunguke, tupate ushindi na tupate baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Laana ziondoke, tubarikiwe na tubarikiwe kabisa. Chochote ambacho tutashika na mikono yetu kiendelee kuleta baraka. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee baraka, na kupitia kwa maombi yako laana zote ziondoke juu yetu, tuendelee kupata mema kutoka kwa tari ya Mwenyezi Mungu. Na Mama Bikira Maria, nawe pia usituache, mama yetu, endelea kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana.